Nimetembelea eneo mojawapo linalouza pombe za kienyeji mtaa wa Kigongoni mjini Babati. Starehe ya unywaji wa pombe inaendelea katika mtaa huu bila kuzingatia kanuni za kujiepusha na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Wanywaji hawa wanasema kuwa hawana uelewa wa kutosha kuhusu mlipuko wa tatu wa COVID-19, hali inayowafanya kuendeleza starehe bila kuchukua tahadhari yoyote.
Elimu kidogo imekuwa iko chini kwa sababu watu hawasikilizi vyombo vya habari. Mtu pakikucha anaondoka kwenye kibarua tu anarudi, hajui kama hivi kwa mfano kama hivi tulivyo hapa. Sawa? Mimi binafsi ni kwa sababu sina pesa. Lakini kistaarabu nilikuwa natakiwa niachie nikae tu katika eneo ambalo ni tulivu.
Kwanza watu hawaelewi corona ni nini, sawa? Yaani hawajui, yaani uhakika huko hivi. Mimi nimezaliwa huku kijijini kwetu, sawa? Lakini watu hawajui kabisa. Yaani mtu kimwambia corona anachukulia ni mafua tu au maumivu ya kichwa tu ya kawaida.
Ugonjwa gani huu? Ni ugonjwa gani uliokuja huu? Mpaka watu tunaelezwa corona, corona. Inakoronea wapi? Kwenye meno au kwenye macho? Kwenye mdomo au kwenye pua au kwenye masikio?
Wenye uelewa kuhusu ugonjwa wa COVID-19 wanaiomba serikali kuchukua hatua zaidi ili kunusuru maambukizi yasienee zaidi nchini.
Na huyu rais wetu naye huyu Mama Samia Suluhu asikilize maombi yetu,
Serikali iendelee kufanya utafiti mwingine zaidi kuokoa raia wake.
atusaidie madawa yatembee, kama ni hospitalini au wapi, hata kuna vitongoji kama hivi, mkutano debe linapigwa, tunapigwa hata dawa, tunaambiwa bwana tukae sehemu.
Dawa ambazo zinatumika kule Ulaya.
Dawa hizi hapa zimekuja chanjo, kama huyu kijibaba huyu anapoongea
Kwa sura hiyo, kwa sababu ya Ulaya mimi sijawahi kusikia. Sijajua serikali ya nchi hii imechukua hatua gani zaidi ya kuweza kudhibiti ugonjwa huu ambaye ni hatari kuliko. Maana zamani si tulikuwa naogopa kipindupindu ambaye ndio unaoua kwa haraka zaidi, lakini sasa umekuja corona.
na uti wa mgongo.
Sasa kipindupindu imeonekana ni tofauti na corona. Sasa ina maana serikali imechukua udhibiti gani juu ya jambo hili haswa?
Zahra Mtigandi, Radio Free Africa, Manyara.